Nakutana na Kenzi hapa hapa. Kigezo cha makombe hicho hapo na safari na walisema uende hapa ni wapi?
Jioni
Hapa ni wapi?
bwana, hapa ni Terminal 3, lakini ile dola 1200 ilikitutia kimuhemuhe, lakini tumelipa.
Tumelipa. Unabidi usisitize hapo.
Jioni kwenye jioni hapa K inabidi tusisitize jioni.
Inabidi usisitize.
Bosi James wa Ukae kafanya mambo.
Bali ile interview ya juzi ile.
Bosi James wa Ukae kaangalia akasema haiwezekani, K Mziwanda usiende, Mzaramo usiende. Kupitia kampuni yake ya Prime Restaurant Dodoma, sehemu nzuri kabisa ya chakula, wale watu wote, mastaa wote, viongozi wote wanaenda pale Prime Time, Prime Restaurant.
Mawaziri wote. Utakufa, utakufa ndugu, utakufa.
Nitakufa Prime Restaurant pale pale, ukikaa unaweza kuwa kama we mwandishi na laptop yako huku
Raha za kuua za pale.
Panaitwaje?
unakula.
Panaitwaje?
Prime Restaurant hatari, kuna msosi ile.
Alafu kuna nini? Kuna Gift.
Sasa ile ni kampuni ambayo ya kutoa mizigo, umeona, Gift Freight Limited, lakini kuna Gift Traders Limited wanapatikana Samora.
Pamoja na Gift Trade. Yeah.
Ukienda Samora pale mizigo yako inasafirishwa na wanapokea, yani kutuma, kupokea, wanakutolea mizigo kwa gharama nafuu kabisa. Wao wamehakikisha bwana K Mziwanda na Mzaramo wa Simba mtasafiri, acheni kulialia.
Sisi tunasafiri. Jamaa, msione kama, subiri Mzaramo, msione kama tunapiga tangazo. Tuna haki ya kumzungumzia Boss James, tuna haki ya kuizungumzia Gift Trade, tuna haki ya kuizungumzia Gift Freight. Jamani, tumelipia, yes, tumelipia dola 1,200 jumla na mwenzangu
Na Prime Restaurant dola 2400
Hiyo
2,400.
nitoe risiti
Alafu tunaenda kibosi.
milioni 6 7 fulani hivi. Hela mwenyewe.
Kwa hiyo ana haki jamani.
sita nayo. Kafanya mambo makubwa
Vibaya mno, alafu dakika zilikuwa za muda mrefu.
Mlikuwa mnakaribia kulia nyinyi.
Wakati Mzaramo unaondoka,
Yes.
Ndio.
lakini story ambazo tunaziacha Tanzania hapa ni kwamba Elie Mpanzu
Kibiswa wala
Kibisawala.
mnaambiwa kwamba yuko kwa mkopo pale.
Nani kasema?
huyo alosema itakuwa kichwa chake cha Yanga, alafu Yanga alikuwa na jambo lao, wakiwa wana jambo lao, si unajua kidogo ubongo unatika.
Mambo yanakuwa mengi.
Kwa hiyo huyo alosema mkamchunguze hapo, alikuwa yuko na mkewe au alikuwa yuko kwenye jambo la timu yake Yanga.
Alafu kinachoendelea sasa hivi mnabidi muwe makini sana. Hawa watu wanaendelea kuchanganyikiwa. Msione waokota makopo wanaongezeka, wakagueni hawa jamaa.
Sasa hivi wamekuwa wanaimba kama Zuchu, hatuchezi muda wote wanaimba tu, hatari.
Kwa sababu tuchezi.
Sasa mtu unamuona lingine janaume na midefu linao, hatuchezi.
Mwingine kavaa suti na tai kabisa, hatuchezi.
Bana. Kwa hiyo muangalie, mnawahurumia huu mpira huu, msije mkawasema vibaya sana, kwa sababu watari ndo wanaenda kuharibikiwa.
Na hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Na ndio maana unaona sasa hivi tunataka tuwachukue tuwapeleke studio wakatoe ngoma. Jamani, sisi ndio mashabiki pekee ambao hatujasafirishwa, hatuhitaji kusafirishwa. Ila tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tumetimiza adhima ya klabu ambayo imetaja.
Lakini mmesafirishwa bana.
Na nani kaka? Jina langu ndio limenifanya. Unafikiri bila jina langu ningepewa uambasada? Ningewezeshwa.
Tumesafiri. Hata Kinyago akifikia kama K atasafiri. Kwani Kinyago kwenda hataki?
Sawa, sasa Mzaramo.
Anataka.
Si unamuona Kinyago kwenda hutaki? Ngedere sio kwamba hataki chai. Hiyo chai kuifikia ndo mtihani.
Mzaramo, muda wa check umekaribia. Sasa Mzaramo, mnaenda kufuata timu yenu Morocco, mechi dhidi ya Berkane. Na wengine wanacheza huko kwenye ligi ya Tanzania bara. Unawaambia nini?
Sasa tunawaambia tu waendelee kucheza, lakini pale Mkwakwani nyasi zile zitachimbika na wajelajela. Unajua
Wanacheza nini kwani?
tarehe 18.
Mimi hata ratiba zao sijui yani.
Tarehe 18 tutakuwa tusharudi hapa. Sisi tunarudi 17 baada ya kuwa tushamnyoa Mwarabu ndevu zake, sisi tunaruka sasa tunarudi hapa.
Sijui kwa kweli. Wewe ndio unanishtua.
Na bosi James umwambie atupokee.
Kwa hiyo wao sasa hivi wanahesabu mabasi. Yamefika 70, sisi tunahesabu mwewe mmoja tu.
Wakiwa wanakwenda Jimmy Kindoki, sijui nani kina nani Godi Yanga, wote wakiwa wanakwenda wanahesabu miti mpaka hesabu inawapotea. Si unakuwa wa 16, wa 17, wa 18, wa 405, 600 mpaka wanafika
Na wanakula sana machungwa.
Na wenyewe Morocco mnaenda siku ngapi?
kule.
Sasa masaa 7 nani?
Na Kidulanzi hatujamtaja, na Kidulanzi atahesabu miti. Kidulanzi hapa tumemwambia atapigwa fimbo. Alishia kule mara moja tu akatukana watu.
Nataka kurudi bwana, amekubali kwamba alifanya.
Kidulanzi anajijua. Kidulanzi aliishia kule mara moja tu akatukana watu.
Lakini sie tumekula mwewe mara kwa mara. Wewe bwana, Terminal 3 South Africa ulikwenda passport ilikuchelewesha.
Kwa mara ya pili, mara ya tatu.
Mara ya kwanza ulipanda kibakubaku.
Hii mara sasa ile sio ndege.
Ulienda Zanzibar kibakubaku.
Wewe ndege gani ikienda hivi unaenda nayo? Ndege ya Zanzibar ile.
Ukataka kutoa machozi ukasema kumbe ndo ziko hivi.
Ndege ukikaa unatulia. Mara ya pili
Bana, matokeo yanapatikana kule.
Una wasiwasi bwana.
Ngumi mlioenda nayo.
Hii sio Simba ya kufungwa goli 4-5. Hii Simba ya ubaya ubwela. Ndio maana hata mwenyewe huyu bwana anakwenda, lakini Kidolanzi hajaenda Morocco.
tumesafiri nayo.
Huyu anakwenda ubaya ubwela. Na nimesahau kinakwenda.
Kibegi.
Tumeliacha kapu tu kwa bahati mbaya tu,
Kwa mara ya pili kibegi kimepanda ndege kuliko watu wengine.
Hii kimepanda huyu kupita Kidulanzi.
Kaachwa.
Ubaya ubwela huyu.
Ndege baba.
Kidulanzi.
Ndege.
Kidulanzi watu wote wanamjua. Wewe ukimwandika Kidulanzi bwana, una ujumbe wako anasikia.
Kwa hiyo huyo amepanda Kidulanzi hajapanda.
Huyu star.
Huyu ubaya ubwela kapanda huyu star kuliko Kidulanzi. Sasa anapanda ndege kubwa anaenda huku.
Anataka kurudi lakini amekubali aishi. Anataka kurudi pale.
Nani? Kidulanzi?
Mnampokea?
Hasa anakuja kufanya nini?
Kidulanzi aende kufanya nini?
Yaani kazi gani wewe unampa?
Akae kule kule.
Sisi hatulei wazee.
Au mmeshajaa?
Sisi hatulei wazee, tafadhali.
Hatutaki.
Kwa yule ni mzee tena?
Kaka.
Ukishakuwa kule akili si inatimbinyuka?
Wewe unamuonaje bwana? Sisi hatulei wazee pale.
Ikiwa kule akili inatimbinyuka.
Sema achani utani, kusafiri na ndege ni raha. Pasipoti yangu toka nimeipata kwa mara ya pili nagongwa muhuri. Visa. Elewa neno visa. Sio napata vibaya mno.
Brandi hiyo inaitwa brandi.
Bwana, tukirudi kwanza tarehe 18 hii ngapi ngapi, kabla ya tarehe 25 twende Dodoma pale.
Kwa mzee? Kwa bosi James.
Kwa bosi James, Prime Restaurant pale tukale, tuwachukue na hawa mabwana, kwa sababu bosi hana tabu, kila kitu mnakula ile ya mama ile SGR, na ukifika pale bosi James analeta V8, tunakwenda siku hiyo hiyo kula tu na kurudi, mkapaone na nyinyi Prime Restaurant.
Mtaenda? Hela ipo.
Mnasemaje?
Limepita leo.
Tunafanya kama nani nini unaita? Tunafanya kama travel ile kwenda kutalii, si ndio?
Ila tunaenda kutalii kwenye chakula.
Tunaenda kwenye chakula. Pale ipo wa muhayya kashamsu min kamudhi wasfaratu anhu lailatul qarau.
Ndio nini mambo ya biriani haya.
Mtume aliokota chini, wa ukishainuka juu ukichuka chini unapiga.
Huo unaitwa ubwabwa.
Lakini hata yule anayofanya diet pia ipo ile nyama na mboga mboga, ngogwe kidogo na nini, nyanya chungu, kila kitu unakula.
Ngogwe tena.
Ngogwe si ndio nyanya chungu?
Sikiliza wewe, sio kama tunarudi nyumbani, sisi tunatakiwa twende, tunaenda.
Ndio tunakwenda. Hawa tuwaambie tuwaage bwana, lakini wasikose Dodoma, twende.
Si nyie bwana, tunaomba tuwaage. Yes.
Mwambie bosi James, kule hamna tabu, usiwe na wasiwasi, tutasubiriwa tu, tutasubiriwa tu.
Hamna tabu vipi babu? Nimepambana, jasho limetoka.
Mpaka kwenda. Watu walitaka kukutia makofi, mimi nikawa nakukinga. Umefanyaje makofi yale? Ulitaka upigwe bwana. Okay.
Jamani, tunaomba tuwaage.
Haya bana.